Ilikuwaje ukaenda Iran?
Of course, asante sana. Iran mimi nimekwenda kusoma kama wanafunzi wengine ambao wanakuwa na ndoto ya kusoma nje ya nchi, then of course una apply nyingi nyingi application tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, then ambayo inatokea, then unaenda. Yes.
Kwenye option zako ulivyokuwa una apply, ulikuwa priority yako kwenda Iran?
Yeah. No, at first hapana, haikuwa hivyo, lakini unajua nilibahatika wakati nafanya application mimi wakati niko form 4 nilikuwa na mpango kuondoka nje toka niko form 4. Lakini baada ya pale wazazi wakasema hapana, you're still too young kwenda nje.
Yes.
Yes, kwa hiyo ikabidi nisubiri. Kwa hiyo wakati niko advance muda ule wote, like I knew chuo naenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo muda ule nikawa najaribu kufanya research, nafanya research. Alafu bahati nzuri chuoni kwetu sisi, I mean shuleni kwetu niliposoma O level mpaka A level, kidogo kuna walimu wa kimataifa like kutoka nchi mbalimbali.
Yeah.
Sasa nikabahatika nikakutana na mmoja wa walimu wetu alikuwa ni wa Iran. Yes, and bahati nzuri akawa rafiki yangu sana.
Okay.
Kwa hiyo like akana like yeah, akana kwamba Iran iko hivi na hivi na hivi na hivi, then baada ya pale nikaanza kufanya research ya mimi mwenyewe, then I was like this is the place to go, yeah.
Ah, mchongo huo. Naweza kwenda. Na ulikuwa unasoma nini?
Computer engineering.
Ah, computer engineering.
Yeah.
Baadaye watatusimulia kilivyo alamba huko. Hali ilikuwaje? Lakini pia tuko na Idris. Idris, kwako ilikuwaje na wewe pia? Ilikuwa option yako ya kwanza na ulikuwa unasoma nini? Karibu.
Asante sana. Of course mi haikuwa mara yani like my first option, lakini nilisoma naye, alikuwa darasa la juu, mimi nilikuwa chini yake. Kwa shule moja.
Ah, shule moja.
Kwa hiyo tulivyokutana zile chemistry nini, tulikuwa tuna mipango pamoja kwamba tutapaa pamoja, tutapaa pamoja.
Oh, tutapaa pamoja.
Kwa hiyo yeye alivyotangulia mwanzoni akaniambia, "Ah, bwana hapana, wewe usije kutafuta, twende nchi nyingine."
Nakwambia.
Sasa katika zile harakati, bahati nzuri au bahati mbaya, ndo nikapata tu hiyo hiyo, nikasema ah, nisipoteze muda ni.
Ah, okay. Kwa nini Shazlina ulimwambia mwenzako asije kwa Iran?
No, unajua mwanzo nilivyoenda Iran, miaka ya mwanzoni, I mean miezi ya mwanzoni nilipata changamoto kubwa sana. Like at first nilivyoenda kwanza, unajua wale vyakula vyao, of course tunakula wali na wanakula wali, lakini the way they cook ni tofauti kabisa.
Unapikaje ubwabwa?
Hawaki mafuta kabisa, unajua yani, kwa hiyo yani nilipata shida kabisa.
Wale wa kuchemsha? Yaani wale unapikwa kama kande.
Ni
Kande yenyewe tunaweka mafuta na kitunguu.
Au biriani.
wanachemsha na chumvi kidogo, wenyewe wanatumia basmati. Yani vyakula vyao hata sio kwa nakula, yani kupata wali wa kawaida, mchele wa kawaida haupati.
Mm, basi. Mm.
Kwa hiyo ni basmati moja kwa moja. Kwa hiyo nilivyoenda mwanzoni, like unajua like after the first week nikaumwa.
Mm.
And niliumwa to a very bad extent mpaka nikalazwa almost 8 days.
Oh, pole.
Nikaa siku 5 bila kuzungumza.
Jesus.
Kwani hali ilikuwa mbaya sana. Unajua like nilikuwa naangalia kwenye makaratasi yangu ya kwa sababu of course unapewa makaratasi umetumia dawa ngapi sio hivi na hivi.
Mm.
Kuangalia nilikuwa na drip 32 na sindano 130.
Oh, wewe.
I say?
You understand? Kwa hiyo yani ilikuwa ni hali mbaya sana. Sasa mimi na huyu almost tuna kila kitu sawa. Yaani shida ya tumbo, sijui nini almost ehe.
Mm.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo baada ya pale nikamwambia da, wewe utapata shida kidogo.
Ah, tangu shule. Kwa upendo.
Lakini nikamwambia of course tuka apply na ilikuwa nchi ya kwanza ku apply. Wakati nafanya applications za nchi tofauti tofauti. Nikamwambia kitokea imekuja huku then hiyo sio coincidence, hiyo ni fate.
Njoo.
Ni Mungu tu amesema bana.
Uje.
Yeah, lakini let us try other countries kwa sababu huku mimi nimepata shida kidogo. Na hiyo kwa nipo huku tayari and the education system ni nzuri kwa sababu ndio kilichotuleta na mimi tayari nimesha cope kwenye mazingira, lakini ilinisumbua kidogo mpaka kuja cope kwenye mazingira.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kama ikiwezekana tujaribu sehemu nyingine, lakini ikishindikana basi uje huko. Kwa hiyo bahati mbaya tu yani tuseme kama bahati mbaya ikawa amekuja kule, lakini I think it was for a good case.
Haya, tuizungumze vita. Sisi tulikuwa tunaona kupitia mitandao ya kijamii Israeli mvamia Irani, huyu amempiga hii.
Yes.
Nipe story ya siku hali ilivyokuwa siku moja kuelekea shambulizi. Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza maskini kusikia bomu?
Of course sio mara ya kwanza. Hii ya mwisho sio mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya tatu.
Mara ya kwanza kusikia kwamba
Mara ya kwanza ni mwaka jana na mwaka juzi, lakini ilikuwa ni kidogo sana. Most like ilikuwa intercepted most of them.
Mm.
Nafikiri moja tu ndo lilifika karibu na sisi, lakini ni kama umbali wa mita kama 70 80 like ilipo tu. Ile of course ilikuwa usiku. Ilo ya Oktoba ilikuwa.
Ilikuwaje?
Mm.
Nakumbuka ilikuwa na somewhere anataka kulala. Na mimi nilikuwa naongea na kakangu mmoja anaitwa Hassan.
Yes.
Mm.
Hassan Kipepe yuko huku Tanzania. Nilikuwa naongea naye, tulikuwa nafanya uchambuzi wa Simba na Yanga mambo kama of course. Yeah, mimi ni mtu wa mpira kidogo. Kwa hiyo ni mida sana sana nafikiri dakika 14 hivi.
Mm.
Then likapita la kwanza. Oktoba ilikuwa mwaka jana. Likapita la kwanza, lakini Jengo likatikisika.
Mama.
Sasa kwa nilikuwa kama ghorofa ya sita hivi, kwa hiyo sikujua kama ni bomu. Yani of course no one knew kama ilikuwa ni bomu, lakini jengo kama limetikisika kwa labda ni earthquake ya kawaida. Then after some time, kama dakika 2 mbele likapita jingine. Sasa lile jingine lilipopita jengo lilitikisika zaidi kwa sababu lilikuwa karibu sana. Kwa hiyo likaenda likatua karibu sana. Baada ya pale ndio ile kufungua mlango, kila mtu anaangaliana and you're like, we under attack. Kwa hiyo baada ya pale unajua kabisa maybe more are coming. You understand? Kwa hiyo baada ya pale nilichokifanya ni kuangalia passport yangu kwa wapi, of course simu yangu na charger yangu karibu, nikachukua, nikavaa koti.
Safari imeiva.
Nikabidi nikimbilie passport, then tukashuka chini. Baada ya pale wakawasha nani, wakaanza kutangaza kwamba msitumie elevators, tumieni ngazi. Kwa hiyo kila mtu akawa anakimbia. Sasa sisi tulikuwa tuko mbali, ghorofa ya sita.
Jamani.
Kwa hiyo ikabidi tukimbie haraka kufika pale. Tukakaa almost 1 hour chini, yani kwenye ground, kwa sababu ukiwa kwenye open ground hivi, hata kama ghorofa likipigwa likidondoka, mtakuwa mko in a safe place. Kwa hiyo tukawa tumekaa katikati, lakini alhamdulillah ile ndio ilikuwa ya mwisho na hatukuona tena. Then baadaye sasa ndio ikaja hii attack ya juzi ya Israel.
Israel.
Kwa hiyo hata ile pia ilikuwa ni ya kwao.
Ilikukuta
Lakini sasa hii ndio ilikuwa kubwa.
Ilikuwaje?
Unajua hii actually kwa sisi tuli expect kwamba the attack is coming.
Mlitahadharishwa?
Yes, lakini no, as a country no. Lakini kwa sababu mimi nafuatilia hizi taarifa. Sasa unajua the way it was ni kwamba kwa kuna ongoing talks, nuclear talks between Iran na United States, yes. Na when you're talking about United States unaongelea Israel moja kwa moja. Sasa wakati wanafanya zile nuclear talks kwa wanafanya kwa malengo makubwa mawili. Marekani anataka Iran aache nuclear, I mean aache
Urutubishaji.
Urutubishaji wa nuclear.
Yes. Yani afunge nuclear program yake. Alafu na Iran alikuwa anafanya ile mazungumzo kwa ajili ya kupata sanction relief, kwa sababu amezuiwa kufanya biashara na nchi, sio kuuza mafuta yao, sio nini. Kwa hiyo ikawa hiyo ndio ilikuwa deal iwe hivyo, lakini wakati talks inaendelea na ni indirect talks kwa Iran, timu ilikuwa inaongozwa na waziri wa mambo ya nje ya Iran anaitwa Abbas Araghchi. Na kwa upande wa Marekani alikuwa ni special envoy wa Marekani ama wa President Trump anaitwa Steve Witkoff, ndio mwakilishi, yani kama balozi wa Marekani Mashariki ya Kati anaitwa Steve Witkoff.
Mashariki ya Kati.
Kwa hiyo ndio alikuwa anawasilisha ama anamwakilisha, na mediator wao alikuwa ni Oman. Kwa hiyo talks kwa inafanyika kwa mediation ya Oman. Kwa hiyo maongezi yalikuwa yanakwenda, lakini sasa deal ikawa gumu sehemu moja, kwamba Marekani anataka Iran aache kabisa enrichment moja kwa moja. Lakini Iran they don't want to give up kwenye ile enrichment yao. Kwa hiyo shida ikawa imetokea hapo. Sasa mwanzo President Trump wakati wanaanza yale maongezi alitoa 60 days. Yani miezi 2 inabidi wakamilishe.
Kwa hapo na nyinyi ndio mkaa wewe kwa ufuatiliaji wako ndio ukawa tayari umenini.
Yes, na 60 days ilikuwa ni siku ya Jumatano. Yani siku ya Alhamisi ni siku ya 61. Lakini kulikuwa kuna kikao ambacho kimepangwa siku ya Jumapili. Yani kama leo ni Jumatano, then Jumapili walikuwa na mkutano. Sasa wakati huo tayari Wamarekani walishawasilisha ile proposal yao. Sasa Iran wakawa wamereject. Ile siku ya Jumapili ndio walikuwa wanapeleka proposal yao, alafu uangalie inakuwaje, kama ni watakubaliana ama waende kwenye mkutano mwingine. Shida ndio ikawa sasa iko pale. Kwa hiyo we expected an attack, lakini ile attack ilikuwa expected on Sunday, siku ya Jumapili, kwa sababu taarifa zilikuwa tunasema kwamba kama maongezi ya kifeli, then siku ya Jumapili 7 hours baada ya mkutano kutakuwa na possible attack.
Jambo linakuja
Yes. Kwa sisi tulikuwa tunajua kwamba attack inakuja, lakini before that Marekani siku ya Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano walikuwa wanatoa watu wao ambao wako Mashariki ya Kati kwenye embassy zao, wanapunguza watu na kuhamisha sehemu ambazo haijulikani, pamoja na kwenye military base zao pia walikuwa wanatoa watu na wanapunguza vitu.
Jumapili.
At the same time kuna ndege zilikuwa zinasogea za kivita.
Mkawa unaziona.
Mnaziona kabisa.
No, hatuzioni, but taarifa zinasema kwamba a certain flight zimesogea.
Wanasogea. Wanaandaa maandalizi.
Ehe, wanaandaa maandalizi. Kwa hiyo nakumbuka siku ya Alhamisi asubuhi. Kwa sababu sisi tulikuwa na like media za Israel zilikuwa nasema kwamba there's a possible attack at any time. Wakaanza kulocate zile nuclear sites na mambo kama hayo. Lakini asubuhi ya Alhamisi nakumbuka nimeamka, rais wa Iran Dr. Masoud Pezeshkian akawa anahojiwa, akasema kwamba this is just a psychological warfare. Kuna kitu kinaitwa psychological warfare, yani yes, yani
Vita za kipropaganda.
Propaganda tu.
lengo, akasema na lengo lake, yes, lengo lake ni kuinfluence talks za Jumapili kwamba ili wakubali ile proposal Ya Marekani.
Kuwatisha tu.
You understand kwamba wanaona tusipokubali watakuja kufanya nini?
Ya Marekani ndio.
Kutupiga.
Kutuataka.
He. Kwa hiyo akasema just relax, don't worry. Kumbe wenzao tayari kwa yes.
Washasogea.
Sasa Alhamisi usiku, yani Ijumaa asubuhi.
Jambo kumbe lilikuwa usiku wa kuamkia Ijumaa.
Yes, usiku wa kuamkia Ijumaa, ambapo sisi sasa tulikuwa tuko kwenye mitihani na tulikuwa hatujalala by that time.
Ilikuwaje?
Nakumbuka tulipata shida kidogo kwenye apartment yetu. Like kwa kuna issue ya nani ya kuna socket moja ilikuwa kama ina nani imeungua hivi, kwa tukawa na tunazima ule moto. Ilikuwa somewhere saa 8 na kama dakika 45 fulani hivi.
Usiku hiyo.
Yes. Kwa hiyo baada ya pale nakumbuka nikawa nawatania wenzangu nikamwambia jamani, these things hizi ni signs there's something that is coming. Lakini you are like amna bana, things are going to go well, kwa sababu wote tulikuwa tunajua kwamba talks zitaenda vizuri. That's what we expected. Kwa hiyo baada ya pale tukamaliza ile issue, tukasema tulale sasa kwamba tupumzike hivyo. Na siku ile tunaswali saa 9. I was like okay, tusubirie tu tuswali alafu ndo tulale. Kwa sababu saa 9 huku inakuwa saa 8, yani saa 9 na 12 ndo muda wa swala kule, swala alfajiri. Huku inakuwa ni saa 8, saa 8 ama dakika fulani. Kwa hiyo tunaangalia taarifa hivi, pap, tayari wala washa confirm kwamba there's an attack, there's an attack, there's an attack. Na wakati huo walianza attack yani sehemu tatu siku ya kwanza. Sehemu ya kwanza ilikuwa nuclear site, sehemu ya pili ilikuwa retaliation site, yani kwenye launch site za nani, za missiles. Alafu na sehemu ya tatu makazi ya wale viongozi. Lakini of course yes, pamoja na wanasayansi.
Wataalamu wao wale, yes. Wanasayansi.
Lakini zote zilikuwa naenda wakati mmoja. Unajua walikuwa wanatumia fighters jet na zilikuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Like F-15, F-35, F-14 zote zilikuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Na zikawa zinalenga sehemu ambazo wamezipanga. Yani walikuwa wamejipanga vizuri sana. So by that time of course I had to call marafiki zangu ambao kwa miji tofauti tofauti.
Ndo kama Idrisa, hadi Idrisa naye ulimpigia?
Yes, yeah. Yeah. Yes, he was the first person ambaye nilimpigia.
Idrisa ndo kwamba ndugu yangu jamani kuna jambo.
Yeah, nikamwambia vipi huko? Umesikia chochote? Akasema bado. Nikamwambia amka uangalie. Yes.
Jambo hilo.
Yeah. Kwa ndo baada ya pale of course ndo sasa tukaanza kuona kwamba kuna kitu fulani kinaendelea sasa.
Ilikuwaje nisimulie hali? Yaani kwamba ndo hilo limepita.
Mabomu yashapigwa sasa, vituo vimeshambuliwa.
Of course unajua mwanzo baada ya pale, yani ile attack unajua ilikuwa very heavy, the first one. Ilikuwa heavy sana. Alafu na what they did Israel, yani I think yes, hesabu yao ilikuwa ni nzuri sana kwamba walikuwa na wamekwenda kupiga sehemu ambazo Iran wataretaliate.
Walichokifanya Israel ndio.
Yani kwamba ukitaka kupigana na mimi labda wewe unatumia mkono wako wa kulia kunipiga. Sasa mimi naanza kupiga mkono wako wa kulia, alafu ndo nakuja kushoto. Maana yake ni kwamba nikisha kupiga utakuwa hauna nguvu ya kufanya nini?
Anakupiga kwenye nguvu.
Kunipiga. Sio, umenielewa? Kwa hiyo walichokifanya wao wakati wana ile attack ya kwanza wakawa wamepiga na sehemu zile za kulaunch. Kwa hiyo sisi muda wote tulikuwa tunajua kwamba kwa sababu na wao walisema muda wote tayari wakawa wanatamba kwamba more are coming, more are coming, more are coming.
Nisimulie hivi Shazlina. Yaani ulikuwa gorofa ya ngapi? Juu.
Nilikuwa niko gorofa ya tatu juu.
Gorofa ya tatu juu, Na ukajuaje kwamba hili ndo hili tayari?
Yes, gorofa ya tatu juu. Of course ni kwa taarifa kwa mwanzo, kwa sababu hawakushambulia kwenye mji wetu at the first. Kwa hiyo tukawa na ile hali ya wasiwasi sana kwa mwanzo, lakini shida yetu ilikuwa ni sehemu moja.
Nasikia.
Are they going to retaliate? You understand? Kwa sababu kama wakiretaliate vita lakini wasipo retaliate maybe they can stop.
Itaendelea. Yeah.
Lakini Israel walivyokuwa wanaongea kwamba at first akasema kwamba kazi yetu haijaisha. We have, kuna kazi inabidi to accomplish. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunajua kwamba they are coming, they are still coming. Sasa huku napo how are they going to, kwa sababu ile attack ya kwanza ilikuwa very successful to be honest.
Ilileta mtikisiko mkubwa.
Yeah, yes, yeah.
Haukujisikia ushafariki?
Hapana. Hapana, kwa sababu unajua kidogo mwanzo yani tulikuwa, yeah, some kilometers mbali kidogo na attack ya kwanza ilipotokea vizuri.
Ila ulilisikia lilipopita. Na Idrisa, wewe ulikuwa mji wa tofauti na ndugu yako, maana ni ndugu yako kabisa Shazlina.
Yeah, yani ndugu yangu kabisa.
Experience ilikuwaje dude limepita?
Sasa baada ya jamaa kunipigia simu, vipi kuna nini huko, umeshasikia kwamba wameattack? Ndio mimi kuamka kuangalia news sasa kukaa vizuri, kwa sababu unajua zile launching site moja ya mji ambao kidogo kuna zile missiles, mji wetu pia ulikuwepo. Yani unajua Teherani ni mji mkubwa afu ni mji wa maendeleo.
Yes.
Kwa hiyo uwezi ukaweka vitu vingi sana pale. Kwa lazima miji ya pembeni ile uiseti seti mradi iwe inailinda na kushambulia.
Yeah.
Sasa baadaye zile ambazo zilizotuma za mwanzoni zile, yani tulivyotoka nje unaweza safari zinapita. Zilikuwa ni nyingi kama mvua. Yani more than 100 hivi zilikuwa zinapita.
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza eh?
Ndio mara yangu ya kwanza naziangalia.
Kasa Mungu wangu.
Jamani, yani tunapona kweli hapa.
Nimefikaje huko mimi?
Lakini alhamdulillah baada ile nahisi ile ya kwanza ilikuwa kama ni introduction, like Tuko vizuri, yani tunajiandaa, yani sio kwamba tupo kinyonge, yani kuonyesha kuambia wananchi like msio na wasiwasi, tunaenda kufanya kuretaliate. Then baada hapo naona ndo wakaanza sasa baada zile, kwa sababu walivyotuma zile 100 zile, nakumbuka moja na kitu walizipangua zote, yani Israel, yani zote walikuwa wamezinaniliwa, wamezintercept. Then baada hapo like unajua tulikuwa yani wananchi like Wairani vipi hawa jamani, mbona wametuma alafu mbona hakijatokea chochote jamani, nini,
Mbona vitu akijatokea mkaona vita mmeshindwa asubuhi
mbona tukawa tunafeli. Lakini sasa baada hapo ilivyokuja ile ya pili, jamaa wangu anipigia simu ananiambia umeiona ile wakati inavyokimbia.
nyie? Kwa hiyo sasa ikawa ni mmeivaa kwamba
Tumeivaa kwa
Hii vita ya kwetu.
sasa hivi ya kwetu hiyo.
ni ya kwetu kabisa. Kwa umeiona kama yani unajua zile za mwanzoni kabisa zilikuwa zinaanza kurushwa, zilikuwa zinatumia kama masaa mawili hivi kufika Israel. Lakini sasa zile zilipokuja za mara ya pili zikawa zinapungua muda. Kama sijakosea ni nusu saa hivi au dakika 40 zilikuwa zinafika.
Nakuja tena
Sasa tulikuwa tunafurahi like sasa hivi tunafanyaje?
mnapigana, unaweza ukadhani walikuwa kwa hiyo kati yenu hamna hata aliyekuwa analia.
Tunapigana.
No, hapana.
Hapana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Watoto wagumu hao nyie.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua ukishakuwa kule, alafu the way unavyoona yale mambo yanavyokwenda.
Mtu una adapt.
Unajua ni paka una adapt. Yaani unaona kabisa like it's inaanza kuwa normal kwa wakati fulani. Unajua mwanzo ilivyokuja ya kwanza tukaona tumepigwa. Unajua kwa sababu unajua muda ule sasa inabidi uwe na yule ambaye anakulinda. Kwa sababu kama hautakuwa na yule ambaye anakulinda, manake if they're not going to protect you, manake umeisha.
Lakini hali ya ulinzi kwa ujumla, protection ya wananchi kwenye vita hivi, wakati mwingine wanakuwa wanapigana kwenye maeneo kama wanakuwa wanalenga maeneo yao ya kijeshi na hivi, lakini wananchi wanakuwa salama.
Yes. Yeah.
Israel walikuwa wanafanikiwa sana kwenye propaganda ya kuonesha kwamba hali iko shwari,
Na wao kama hawajapigwa,
Yeah, exactly. Yeah.
wanatuonesha video wananchi wao wako chini kwenye magodano, wamejificha kwenye maandaki, wanaenjoy, wanacheza madisco.
Kuna maandaki.
Na nyie kwenu protection ilikuwa kiasi gani kwa wananchi wa kawaida?
Okay, unajua baada ya ile attack ya kwanza, nafikiri the most successful attack ya Israel ilikuwa ni ile ya kwanza, hasa kwenye makazi ya watu. Lakini baadaye sasa air defense ikawa very active. Very very active. Kwa hiyo unajua na Israel mara nyingi huwa wanatumia air to surface missile. Mara nyingi hawana surface to surface. Na ndio maana huwa wanakuja na fighters jet. Kwa hiyo manake na ile kidogo inakuwa ni rahisi kuna nini kuintercept kama air defense inafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba Iran ile kusema kwamba watu wanaenda kwenye mandaki and stuff, no, lakini sana sana baadhi ya watu wakawa na wanasogea vijijini, yani sasa ile ni willing ya mtu mwenyewe binafsi kwamba
Wewe najua nyinyi ni wageni kule, si kwenu, hamkuwa na shauku ya kusema na nyinyi mtafute msaada wa kukimbia pembezoni kidogo au
yeah. No, kuna baadhi ya wanafunzi of course walisogezwa pembeni. Yani yes, ambao walikuwa city center kabisa, sehemu ambazo wana target.
nyie?
Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja kwa sababu chuo fulani kinaitwa Tehran University of Medical Science. TUMS, kwenye dorm lao la boys, a next building ilipuliwa.
Ama we
Ilipigwa.
Ilipigwa. Kwa hiyo immediately baada ya pale ikabidi watolewe wakapelekwa kwenye center ya Red Cross kijijini kabisa mbali, ndo akawa amewekwa kule. Yes, yeah. Kwa hiyo mpaka hata wakati serikali yetu inakuja kututoa, muda huo yeye alikuwa yupo kule, ndo akatokea kule, ndo akaja paka sehemu ambayo kuja kutoa.
kusaidiwa. Mlivyoona vita inaendelea, tunapigana, yani sio anapigwa mtu, lakini tunapigana, wanapiga, tunapiga, kama hakuna anayetaka kushindwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Mlikata tamaa kwamba mnarudije, tunatokaje?
Tunaondokaje hapa, inakuwaje?
Of course at some point yes, unajua baada ya the first attack immediately tayari nchi zote mbili zikawa zimeissue kwamba wamefunga airspace yao. Kwa hiyo maana yake kwamba ndege hazipiti, alafu sisi kuja kwenda nyumbani na kurudi nyumbani, yes, ni ndege.
Ni ndege.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza.
Aha.
Kwa baada ya pale like, okay, tumeisha. You understand? Sasa baada ya pale chuo ya kwanza Wizara ya Elimu ikatangaza kwamba wanafunzi wa kimataifa wanaweza wakaondoka. Unajua ukiwa nje ya nchi, ukiwa nje ya nchi, labda tuseme kama sisi tulivyokuwa Iran.
Yes.
Ukiwa kule as a student, hata kama unafanya kazi, huwa una of course unaenda na visa, lakini ukishafika pale visa ile inachukuliwa, then wana passport yako inapelekwa immigration, wanapiga muhuri, labda tuseme permit ya mwaka mmoja or something lakini kuondoka ni lazima passport yako irudi wapi?
Ni mwaka mmoja ya
Immigration, oh, wakakupigie exit.
immigration wakakupiga muhuri utoke.
Kwa hiyo sasa huo ndo process kwa hivyo. Lakini baada ya pale akasema kwamba sasa hivi international students are allowed to go bila Bila exit.
Bila kugongewa.
Bila utaratibu.
Ehe. Yes, lakini wakati huo mwanzo walisema mnaruhusiwa kuondoka kwa kutumia land. Na nafikiri mpaka wa kwanza kufunguliwa kwa ni mpaka wa Pakistan. Yes.
Sijui nimeshtuka nini. Ila unakimbia Irani, unakimbilia Pakistan.
Pakistan.
Ndio kwa mpaka wa kwanza kufunguliwa.
Uliiwaza hiyo na wewe kama nilivyowaza mimi?
Sasa of course mpaka wa Pakistan ulikuwa mbali, because that's why it was not an option at first.
Ingekuwa karibu ungekimbilia.
Definitely. Tungetokea kule. Kwa hiyo baada ya pale ikawa ni hivyo. Sasa tukawa naangalia namna ya kufanya nini, ya kutoka. Alafu kwa bahati mbaya sisi hatuna ubalozi pale, yani ubalozi like as a house pale moja kwa moja.
Yes.
Yes. Mtu ambaye anatuwakilisha ni ubalozi wa Tanzania UAE ambao kwa Abu Dhabi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale tukajaribu kufanya mawasiliano, like tulijaribu kufanya mawasiliano na Uturuki pia kwa sababu kule tuna mpaka nao, inakuwa rahisi kule. Kwa hiyo wakati tunawasiliana nao ndo wakasema inabidi mwatafute watu wa Abu Dhabi, wao ndio wako accredited to Iran. Kwa hiyo tukajaribu kuwasiliana nao, mwanzo mawasiliano hayakuwa mazuri sana. Then
Na hapo kwenye mawasiliano uliniambia kwamba hata mtandao
yes, ehe, nayo ilikuwa ni changamoto hiyo.
Maanake mtu akijua mawasiliano kwa mazuri anaweza kadhani respond na nini.
Yeah.
Lakini tusimulie namna ambavyo ilikuwa hali ya wewe na Idrisa na wazazi huko nyumbani, sisi wengine tuna kimuemue kila saa kukutafuta. Alafu mtandao ukawa na ilichukua muda gani mtandao kutokupatikana?
Haupatikani. Unajua mwanzo siku ya kwanza ya pili mtandao uko fresh, uko vizuri, hauna shida. Lakini baada ya siku ya tatu wakawa na zima na kuwasha, zima na kuwasha. Kwa hiyo yani uko on na off, on na off, on na off. Then siku ya nne ya tano wakazima moja kwa moja for 4 days. No network.
Irani wanatumia mitandao yao.
Yes, wana mitandao kama yani kama messenger yao wanayo kama Telegram yao kabisa.
Hawatumii za magharibi hizi.
Kabisa. Wanayo kwao.
Na response huko nyumbani siku 4 zile umepotea. Ulivyokuja kuwapata?
Ilikuwa ni shida.
Nani wa kwanza ulimpigia nyumbani?
Unajua ya mama, yani unajua mama alikuwa ni mtu ambaye amekaa muda wote, ni anajaribu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Maskini ya Mungu. Yeah, of course, siku 4 nyingi.
Kwa hiyo unajua the first wakati tunaongea naye ilikuwa alfajiri kabisa. Anipigia simu, the first question aliuliza, uko hai?
Yeah, lazima mwenzangu.
Hiyo ndio swala la kwanza ambalo aliuliza. Nikamwambia of course tuko salama, sema tu ni mtandao ulikuwa shida, kwa sababu baada ya pale unajua yani hauwezi ukatuma message, hauwezi ukatuma email, yani chochote. Yani ni mtu inabidi awe na ule mtandao wa Kiirani. Na ili uwe na ule mtandao wa Kiirani lazima uwe na namba ya Iran. Na inabidi ujiungie ukiwa upo Iran.
Iran.
Lakini ukishakuwa nje ya Iran you can't do it.
Uwezi.
Yes. Kwa hiyo shida ilikuwa hivyo, lakini alhamdulillah kuja akawa waelewa baadaye.
Yes.
Yes, yeah.
Baada.
Sasa kisa hapo hapo Shazina ametupa story nzuri sana. Sasa Idris, na ukitazama Iran imekuwa taifa lenye vikwazo kwa muda mrefu. Na inatajwa kwamba Iran ni taifa ambalo maisha yao ni rahisi zaidi. Umekaa kule, hali ya maisha, hali ya vyakula, unaweza kutuambia nini katika hilo?
Sawa. Unajua kwanza vyakula vyao ni tofauti wanavyopika na sisi hivi. Kwa sisi tulivyoenda mara ya kwanza ile kitu ambacho tulikuwa tumekiani at first like hebu tujaribu ilikuwa ni wali. Tulikuwa tunajaribu sana wali wao, lakini lazima tupike wenyewe, ilikuwa kupika kweli ni kawaida sana. Kwa hiyo ilifikia like hebu
Lazima mtie mafuta kidogo.
lazima kwa sababu mafuta yapo, sema kwa wao walivyozoea like hawapiki ni ni utaratibu wao.
Hawapiki, utaratibu wao.
Lakini vyakula vyao ni bei rahisi sana. Yaani mimi sijajua kwa nini huku bei vyakula vina, yani ni mchele sijui kilo ni inafika sijui 2200 ngapi. Kwa sababu nilipiga mahesabu juzi ile kilo 10 za mchele kule ni huku ni 15,000.
Kilo 10 za
Kilo 10 za mchele ni 15,000.
Mchele wa basmati.
Wa basmati. Sio wa nini, ni wa basmati.
Yeah.
15,000 kilo 10.
15,000 kilo 10.
Kwa maisha ya Irani ni cheap zaidi.
Ni cheap sana. Ni kwa mfano, afu ubaya zaidi hela yao ina thamani ndogo sana kuliko hata hela yetu. Kwa sababu dola moja ya huku ni sawa na tumani 100 kule. Sasa ukichukua labda tuchukue kwa hela yetu 2500 sasa na tumani 100. Kwa ukija, yani ukija na milioni 1 au yani milioni 1 tu ya kule ukija nayo ukienda ya huku ukienda nayo Irani kule, unaweza kutumia hata mwaka mzima isiishe.
Wewe
milioni 1
Yani nakwambia yani milioni 1
usifanyie hivyo. Yaani sikiza, twende pole pole. Kwa hiyo nikitoka hapa Bongo na shilingi milioni 1 Irani naweza kusurvive muda mrefu hata mwaka.
yani una survive mwaka vizuri kabisa, unatoboa.
Au niende.
Karibu sana.
Na michongo ikoje?
Karibu sana.
Vijana kule wanalalamika nini? Yaani huku sisi kwetu kila mtu analalamika hali ngumu, ajira na hivi michongo nini?
maisha.
Yani unajua Iran ni nchi ambayo wananchi wao waga watokagi sana kwenda nje. Yani hizi exposure za kwenda nje si hawana. Yani wao ni ndani. Na ukiangalia system zao za mitandao kila kitu wametengeneza kwa ajili yao.
Cha kwao.
Kwa hiyo hata ile kwenda nje si kufanyaje interaction na watu wa nje hivi hawana. Umeona? Kwa hiyo hilo kidogo inakuwa inawabana na wanalalamika sana like kwa, yani Dini tena unajua kwa sababu Irani ni nchi ya dini. Kwa hiyo yani wakiangalia maisha yale ya Kimarekani nini watu wanavyo enjoy.
Nyie mkienda mkianza kuwasimulia mambo yenu ya kigodoro huko da.
Kwa simulia kwa wanakuwa wana enjoy. Hii kumbe inawezekana, yani vitu possible. Kwa hiyo wanakuwa na twendeni jamani tutoke nje hivi nini nini. Kwa ni hivyo. Alafu kitu kingine ambacho nilichoshangaa zaidi, unajua kwa mfano huku ukiwa unakuja kazini tu ile unaweza kutumia zaidi ya 2500 au 3000 mpaka unafika kazini. Lakini kule unatumia bei ndogo kabisa. Inaweza kutoa hata buku isifike umefika kazini.
Kwa usafiri pia ni cheap, yani gharama za uendeshaji wa maisha ni cheap.
Umeenda na umerudi. Kwa sababu unajua mafuta kule lita moja ya mafuta ni tumani 3.
Ambayo sana ngapi hizi sorry.
Okay, ngoja nikupe hesabu alafu
Tumani ni tumani, tumaini.
tumani.
Tumani.
Tumani, tumani, tumani.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ngoja nikupe hesabu alafu uone mwenyewe yani ipoje cheap.
Nijue naamua nini.
Yeah.
Yani dola moja ni tumani 100, si ndio hivyo?
Yes.
Tuseme 2500 ni dola ni tumani 100. Sasa mafuta nauza tumani 3. Sio umeelewa?
Okay.
Yani 2500, 2000 lita moja, kwa sababu kule lita moja na
Lita moja. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo 2300, 2500 yetu au 600 kule ni 100.
ni tumani 100.
Ambayo hizo tumani 100.
Mafuta ni tumani 3.
Ni tumani 3.
Kwa almost unaweza ukakadiria ni 200 300 hivi lita moja.
Yes.
Ni full tank ya.
No, hata 50 nafikiri, 50 60 hapo, yeah.
Hata 50 nafika. Kwa sababu ukichukua calculator ukapiga vizuri ina
Kwa ukiona ile 2500 unaweza I say.
Leo unajua, ngoja nikupe fun fact moja. Nusu lita ya maji Iran ni bei kubwa zaidi kuliko lita moja ya mafuta.
Tulia.
Ngoja kwanza.
Tuliza akili kwanza, Shazlina.
Twende kule. Nusu lita ya maji.
Nusu lita ya maji ya kunywa ni bei kubwa zaidi ya lita moja ya mafuta.
Taifa la Iran lina mafuta mengi sana unajua kisa.
Of course, kweli.
Na gesi.
Yes.
Kwa hiyo unatuambia kwamba serikali ya kule Tehran, sawa na Ayatollah, ameamua rasilimali za nchi zao watumie wananchi wao katika bei nafuu zaidi.
Yeah. Unajua kuna msemo mmoja wanasema Iran is made for Iranians. Yani yes, Iran imetengenezwa kwa ajili ya Wairani kwa sababu toka mapinduzi yao ya Kiislamu, yes, kutokea pale tayari walianza kuface sanctions.
Iran imetengenezwa kwa ajili ya Iran, yes. Mwaka 79.
So from there, yes, from there wakaanza kujiandaa na
Vikwazo.
Kujilinda.
kujitengenezea nchi kwa ajili yao wao.
Hapo nimekuelewa.
You understand? Yani
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nchi za magharibi hawawezi kuzuia Iran kuweza kusustain kama taifa.
kabisa kabisa. Kwa sababu unajua mpaka sasa hivi yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi of course mimi na wote you can agree, unaweza ukaona wana sanction ngapi?
Kwa sababu wamejipanga.
You understand?
Nyingi sana nchi za magharibi, yes.
Lakini bado maisha yenu cheap.
But yes, kabisa.
Na Irani hapo hapo nikuongezea, Irani ni mojawapo mataifa matatu yenye vikwazo. Kuna Urusi, kuna Cuba na kuna hiyo Irani yenyewe.
Ndio. Kabisa. Lakini they are still thriving.
Maisha yanaenda.
Yeah.
Haya, bado tuna muda sana.
Story nzuri sana eh?
Najua mimi hapa sasa hivi mimi na nyie tayari tunaelewa namna ambavyo tutaenda au vipi. Sasa tutaweza kuvumilia mikito. Sisi tuna muda bado, tutarudi sasa watanisimulia siku ambayo waliambiwa ndege imepatikana. Unarudi kuja kula ubwabwa nyumbani. Macho yao yaliamini anachokiona na masikio anachokisikia. Basi niko na Shazlina Kitutu na Idrisa Mlawa. Ni ndugu zetu walikuwa Irani, wanatupa story. Hii sio interview, ni story tu, wanatusimulia shughuli ilivyokuwa, lakini alhamdulillah kwamba tuko nao Dar es Salaam.